Kutumianisha neno aombewe, lakini kuna wale walikuwa tayari kuomba. Pendo, ukiwa ndani, ni wangapi unaona katika marafiki ulio nao wanaweza kusimama nawe katika maombi? Wale ambao wanaweza kukuombea hata kama haujui, wale ambao watafunga juu yako hata kama haujui. Yeye yuko kula anateseka milimani, ni kwa ajili yako. Ni wangapi wanafanya kufanya hivyo? Kanisa la kimitume, kanisa ambalo litasimama. Nataka nikupatie mtihani jioni ya leo unapotoka hapa. Enda angalia katika simu yako iko na watu 500. Katika hawa watu angalia, hawa wote ni nani anaweza kuniombea wakati niko na shida? Ama ni wale wanangojanga nikiwa na shida wanasherehekea? Ni nani anaweza kusimama na mimi wakati nimekwama? Ni nani anaweza kufunga kwa ajili yangu, akose kukula mimi nikule, lakini anaombea mimi? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi watafanya hivyo? Chunguza wale uko nao, kama kuna wengine hawawezi ondoa. Haleluya. Yeah. Tulianza mwaka tukasema wale marafiki tutatembea nao ni wale ambao wako tayari kutembea na sisi. Hata Yesu mwenyewe akasema atatembea na wale ambao wako tayari kutembea na yeye. Alimuuliza Petro akiwa mahali, Petro, unanipenda? Kwa sababu ameona mambo ambayo ametenda. Nasi tusifikie hapo. Angalia marafiki zako, angalia, je, wanakupenda? Na kukupenda sio kukupenda tu, ni kwa vile wanafikiria kukuhusu. Si wale wanasikia ukipata jambo wanashangilia. Unajua kuna watu wanaangalianga tu kama kuna tatizo, anakaa chini, anashindwa, kwani hili tatizo lilikuwa tu la. Wakati watu wanasimama kutoa ushuhuda, wewe unachomekanga ndani ya moto. Mtu akisema amebarikiwa akachenga, inakuchoma. Mtu akisema mtoto ameenda shule, inakuchoma. Mtu akisema amenunua kashamba, inakuchoma. Hao ni Wakristo ambao wanaturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakaa hivyo. Kila kitu ikifanyika unakasirika. Kila kitu ikifanyika unasikia mbaya. Kila kitu ikifanyika unasema ingefanyikia wewe. Kwa nini tukae namna hiyo? Hilo sio kanisa ambalo tunakuza. Tunataka kanisa ambalo tunasimama katika pengo ni kwa sababu ya wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likaomba kwa ajili ya Petro, likasema hatutaruhusu ifanyike tena jinsi ilivyofanyika. Hata sisi tunafaa kuwa watu wa aina hiyo, watu ambao tunamuona hakika Mungu wetu anatutetea wote, ametukumbatia akatuweka pamoja, ametuita shambani mwake. Tusio wa kulalamika kwamba mimi nilianza asubuhi, kwa nini Simon amekuja saa 11, unamlipa mshahara kama wangu? Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia mimi ndio nalipa, pesa ni zangu sio zako. Wewe ulipoingia tulielewana nikulipe dinari moja. Sasa huyu wa jioni nikimlipa inakuhusu na nini?
Hakuna.
Na hawa ndio Wakristo wengi tumefuka. Akiona mtu anafanikiwa anakasirika. Nimekaa kwa hii kanisa miaka 10 sijawahi pata kitu. Huyu amekuja jana zaidi, huyu anaendelea. Hiyo sio injili inaendelea. Hiyo ndio injili alikataa huyu mfalme, akasema hamtanipimia jinsi ninawalipa. Maana pesa ni zangu, kazi ni yangu. Na ulipoingia tulielewana nikulipe hivi. Kwa nini ya huyu inakuuma? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ushuhuda ya mwingine ikuume? Mtu akipata shida, hiyo ndio furaha yako. Unasikiza tu anasema, ukisikia ripoti kuja kwa mchungaji, pastor, unajua nyumba ya fulani huko imepata shida, unasema hey, kwa hii kanisa tumefika wanne. Maana ulionanga huko peke yako. Sasa mwingine ameingia katika hiyo kiatu, unashukuru Mungu ati nashukuru Mungu tumefika watatu. Tumefika watatu wa kwenda wapi? Shida ya mwenzako unasema kwa hii kanisa tumefika watatu. Maana nimekuanga tu peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huo sio ushuhuda tunafaa kusema. Sio kusema ati sasa tumefika wanne. Nashukuru Mungu leo siko peke yangu, tuko watatu. Hiyo ni injili kutupeleka wapi? Anasema hawa walisimama kwa sababu ya mwenzao, wakasema haitafanyika tena, kwa sababu shetani alikuwa amenyosha mkono, na wakasema hii mkono unayonyosha haitanyoshwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoendelea kusoma injili inakwambia jinsi Petro alikuwa. Biblia inasema alikuwa amelala usingizi fofofo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ni mtu ambaye anaenda kunyongwa. Sasa utatoa wapi usingizi wa kulala na imebakia tu masaa wewe na kifo mmekaribiana, alafu unalala usingizi wa aina hii? Biblia inasema mpaka malaika akamgonga konga kwa sababu ile kulala amelala, akamwambia Petro amuka. Bwana Yesu asifiwe. Petro analalaje katika hali kama hii? Hii ni hali ambayo unalala sikio likiwa hivi, hata mabati ikifanya ndege ikipita unastuka wamenikujia. Maana wewe ndio next kwa line. Umeambiwa huyu akitoka ni wewe unaingia. Hata ukisikia kijiti kivunjika nje unastuka, ndio huyu anakuja kunichukua. Lakini Petro amelala usingizi wa kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu nyuma yake ambao wanaomba, maana kuna Mungu ambaye anamtetea, maana anajua hata kama niko katika hali hii, kuna watu mahali wanasimama na mimi, kuna watu mahali wananiombea.
Kuna watu mahali wananikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na watu ambao, tukiwa na kanisa ambalo linaomba, tukiwa na kanisa ambalo linapepeana mizigo, tukiwa na kanisa ambalo linaona shida ya mwingine kama ni yetu, hata katika shida tutalala. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wa maafa tutalala. Hata wakati Danieli aliingia katika tundu la simba, yuko katika hatari, lakini amelala kwa sababu kuna Mungu ambaye alienda pamoja naye, kwa sababu kuna Mungu ambaye alitembea pamoja na yeye. Kuna hao vijana Shadrach, Meshach na Abednego wametupwa ndani ya moto, lakini hawaoni moto. Wanatembea ndani ya moto na moto inawaka, haiwachomi. Maana kuna Mungu aliyeenda pamoja naye. Ikiwa tutaenda na Mungu wa aina hii aliyetuambia katika kitabu cha Zaburi 25 ya kwamba mimi ni Mungu ninayekuongoza hata katika hukumuni. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukipelekwa mahakamani hukumuni, anasema atatuongoza, tutaenda pamoja na yeye. Wakati watu wanakosa usingizi, sisi tutalala. Maana tunaye Mungu, tunamtumikia Mungu aliye hai, Mungu aliyesimama na Petro ndani ya gereza. Petro anataka kukufa, lakini Mungu anasema bado. Malaika akamgusagusa akamwambia, Petro amka, amka, maana huu ni wakati wa kwenda. Petro akianza hapo, Biblia inasema ya kwamba akavaa viatu akaanza kutoka. Malaika akamwambia bado, kuja kwanza, chukua mpaka koti lako. Akavaa koti. Petro akitaka kutoka mbio, malaika akamwambia bado, chukua mpaka na mshipi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ishara ya kwamba tunapotoka katika gereza ya shetani, hakuna kitu tunaenda kuacha huko. Tunatoka na kila kitu chetu ambacho amechukua. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Petro, vaa mpaka viatu vyako. Akienda usiende kwanza, mpaka mshipi yako toka nayo. Hakuna kitu tunaacha kwa shetani leo. Katika hiyo gereza aliyokuweka, kila kitu chako kilicho huko tunaenda kutoka nacho. Hatumwachii chochote. Malaika akamwambia Petro, chukua mpaka mshipi, chukua mpaka viatu, yaani hata kile kiko chini zaidi, pepa uende nacho. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Musa, Bwana akamwambia wana wa Israeli wasitoke mikono mitupu mahali hapa, maana wameteseka miaka na miaka. Waambia waende katika nyumba za wa Misri wakachukue dhahabu, wakachukue vitu vya maana, wakachukue nguo mzuri, wakachukue vyakula, msiwache hata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoka katika gereza ya aina hii, mpendwa, usiwache chochote nyuma. Hakuna kitu tunaenda kuacha katika gereza ya shetani. Hata kama ni karatasi ya mtoto iliandikwa ikabaki, hatutawacha, tutatoka nayo. Hata kama ni shilingi moja aliweka kwa mkebe, hatutawacha, tutatoka nayo. Hata kama ni afya yetu alichukua akafunikia, hatutawacha, tutatoka nayo. Petro aliambiwa hapa tunatoka na kila kitu. Maana yeye alitoka mbio akaona kama ni ndoto, anataka kutoroka mbio, anawacha hata mshipi. Petro, hakuna kitu tunawacha.
Yes.
Mungu alimwambia Musa hata kwato ya ng'ombe, mkuu wa ng'ombe, kitu ambacho hakitakuwa na maana kwao, wewe pepa, yote ni yako. Na mchukue vitu vizuri vyote vyao, maana mmeteseka kwa miaka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukutia moyo mchana wa leo. Wewe umefika mahali unaona mambo imekuwa magumu, Bwana anasema utatoka na kila kitu katika hiyo gereza ambayo unaona umekaa, unaenda kutoka na kila kitu.
Kwa jina la Yesu.
Katika hayo mateso ambayo unaona umekaa, unaenda kutoka na kila kitu. Katika hiyo chuki ambayo unaona imekuandama, unaenda kutoka na kila kitu. Hakuna kitu hata kimoja utawacha wakati unatoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Hatutatoka tufike nje tukumbuke tuseme nimewacha pesa zangu. Hapana. Yuko malaika amesimama na wewe, anaangalia vile unatoka. Ukijaribu kutoka anakufuruta nyuma, anakuambia hii umewacha bado ni yako, chukua twende nayo. Ukitaka kutoka anakurudisha, anakuambia hii ilikuwa yako, chukua twende nayo. Hata zingine ambazo tumesahau, malaika atatukumbusha. Hata ile walitufanyia miaka jana, malaika anatukumbusha, ili tutakapoanza kutoka safari hii tunatoka na kila kitu chetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuachi kitu huko. Akamwambia, mwambie Musa watakapokula wakule namna gani, wakiwa tayari wamefunga viatu vyao, mishipi viunoni, kwamba never again hatutarudi katika hali kama hii. Hata mimi ninakuambia leo hii, jinsi Petro alivyofunguliwa kutoka gerezani, hivi ndivyo utakavyofunguliwa na hautarudi tena katika gereza hiyo.
Amen.
Biblia inasema alifika kwa mlango akikonga, mpaka wakasema huyu hawezi kuwa ni yeye, maana mahali imefikia kuna mtu anafunguliwanga hiyo masaa.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Kama hukufunguliwa kufikia wakati huu, huyo si Petro. Hata kile wenyewe waliombea hawakuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba Mungu akutendee uone kama ni ndoto, uone kama si haki. Yaani Mungu ushindwe ni Mungu ama ni mimi si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili utoke tu hapa jioni moja umeenda nyumbani.
Baba Maxwell akuulize, Tata Lilian, hilo kanisa lenu unaweza kukubalia tufanye harusi? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ushindwe ni mimi anaambia ama si yeye. Yaani useme tu kweli inatendeka ama haitendeki. Petro aliangalia mpaka akashindwa ni kutoka ama ni ndoto naona. Hakuona kama ni ukweli. Naomba Mungu akutendee jambo leo hii, jambo ambalo utaona kama si ukweli, jambo ambalo utaona kama ni ndoto, jambo ambalo utaona kama haliwezekani, lakini limewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hatutaishi tu hivyo hivyo. Nakumbuka huyu mtu aliyeponywa na Yesu Kristo wakati anakuja kipofu kila wakati. Alipotoka mahali pale, hakuendelea kukaa pale. Na wewe utakapobarikiwa usikae katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanasema hata kama umebarikiwa si ushuhudie, na hata kama hutaki kushuhudia tuonyeshe tu tuone umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine wanasema nikishuhudia wao watasema anajisifu mbele. Hapana, tuonyeshe tu hata na macho tuone kweli umebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo hii tutakapotoka hapa, kuna watu wanahama hata mahali wanakaa. Kuna watu wanaingia nyumba mpya. Kuna watu wanaenda kufanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nani alisema tu utakaa Kawangware ukae Kibera ukae pale kwingine? Kwani wewe huwezi kuhama? Uende Lavington, nasi tunaweza kuhama. Bwana Yesu asifiwe. Ulipoingia Kawangware, mchungaji alituambia mahali fulani, wewe ndiwe uliyeambia marafiki zako ama washirika wenzako, nitafutieni nyumba na isipite shilingi 5,000. Sivyo ndio ulisema? Na wakakutafutia nyumba na haikupita 5,000, na hiyo ndio unakaa. Nataka nikuambie leo hii vile ulisema, uende uambie nitafutieni nyumba isiwe chini ya 8,000. Vile unang'ang'ana kulipa hii 3,000, ndivyo utakavyolipa hii 8,000. Bwana Yesu asifiwe. Tukae kwa maisha ambayo imebadilika. Tusikae tu kama watu ambao hawajabarikiwa. Huyu mtu alipofunguliwa macho alienda hakukaa pale. Tuache kukaa katika ile nyumba tumekaa namna hii huko kwa nyumba. Hapo umekaa kwa sitting room. Unanawa mkono kwa jikoni. Unakula hata si sitting room, umekalia bedroom. Unanawa mkono kwa jikoni. Unakula pale kwa sitting room. Hizi nyumba tutakaa mpaka saa ngapi? Yaani uko wewe ndio center of gravity ama center ya nini? Ukiwa hapa mkono iko kwa jikoni, mkono iko sitting room, wewe mwenyewe umekalia bedroom, tutakaa hivi hadi lini? Bwana Yesu asifiwe. Sisi nasi pia tubadilike. Vitu vyetu ambavyo vimefichwa, ninaomba leo hii, hata kama ni baraka zilikuwa za baba yako hakuchukua, zilikuwa za babu yako hakuchukua, hatutawacha kitu katika hiyo darasa ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina la Yesu.
Yeah. Kama baba yako alikuwa chenge nyumba, wewe enda kwa shetani chukua hiyo nyumba jenga. Kama kuka yako alikuwa chenge, chukua chenga. Yako pia chukua chenga. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na nyumba tatu na zote ni zako. Uko na nyumba hapa, ni wapi? Kwako. Uko na nyumba nyumbani, ile ilikuwa ya kuka yako, kwako. Uko na nyumba Nakuru, ile ilikuwa ya mjomba yako, kwako. Uko na nyumba Kisii, ile ilikuwa ya shangazi yako kujenga, kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mtu akitaka kukuona anakupigia simu, anakuuliza mama pastor, leo uko wapi? Sababu anajua unaweza kuwa hapa kwako, unaweza kuwa Kisumu kwako, unaweza kuwa Kakamega kwako. Sio mambo ya kukuja tu ati nilikuwa napita nikaona nikusalimie, sababu anajua unakuanga tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unapita ukaona tu nisalimie. Hiyo maisha tunatoka.
Hiyo roho ishindwe.
Wacha apige simu aulize, leo unapatikana pande gani? Uko kwako Kakamega ama uko kwako Nairobi ama uko kwako Kisumu? Tusikae tu kwetu hapa. Gilbert alikuwa anapita akaona tu anisalimie sababu nakuanga hapo. Hata mimi hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi hapana. Tunasema hatutakaa hivyo. Tunataka kufunguliwa vile Petro alifunguliwa. Na akasema toka na kile kitu. Hata kile si chako, lakini unaona kinakaa kama chako. Toka nayo. Kuna baraka zingine unazipata huko zilikuwa za kuka yako hakuzipata na hayuko. Siwache huko, toka nazo. Zile zilikuwa za baba yako na hakuchukua, pepa enda nazo. Tumia zote, maana sasa umefika mahali ufunguo huko. Tumepewa kifunguo cha kuingia katika hiyo himaya ya shetani. Tunamwambia sasa tunakuja na tunakuja in full force. Hatukuji kubembeleza sasa, tukuje pole pole, tukue wapole wapole vile watu wanafikiria. Hapana. Tumekuwa yani, hili kanisa liliona tumekuwa wapole, akaua Yakobo. Sasa katika huo upole amekuja tena anataka kuchukua Petro. Wakasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tusikuwe wapole namna hiyo.
Unajua unaweza kuwa mpole mpaka hata kwa shetani. Yaani upole ingine hata si upole. Unaweza kuwa umekaa tu kwa nyumba. Mama anakuongelesha sasa, kuna mahali anakuambia, unajua karani, shule zikifunga nataka niende kwetu miezi 2. Sababu ya upole ya ujinga unasema tu ni sawa. Yaani anataka asikie sauti ya mwanaume. Hata yeye hataki kwenda miezi 2. Hata yeye hataki kwenda miezi 2. Anataka aende nyumbani hata kama ni wiki, lakini anataka kusikia tu sauti ya mzee kwa nyumba. Nikwambia unajua shule zikifunga saa hii, nilikuwa nataka niende kwetu miezi 2. Sababu umeambiwa uwe mpole, sema tu ni sawa. Ni sawa ya mama kwenda kwao miezi 2. Anataka asikie sauti ya mwanaume kwa nyumba. Umwambie mama hapana, hautaenda miezi 2, nitakupatia wiki 2. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwa mpole mpaka mama mwingine anakukandamiza kwa nyumba. Hata wamesema tukue wapole. Shetani ameona hawa wamekuwa wapole kwa wao wa kwanza. Tena anafuata hiyo upole, anaenda kuchukua mwingine. Unapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hatujasema tuwe tu wapole mpaka kila kitu tufinye, hapana. Nasema tukue wapole kiasi. Tukue wapole na mipaka. Usikuwe mpole mpaka ufanye mambo mengine ambayo itakukandamiza. Kuwa mpole lakini mpole na mpaka. Kuwa mpole na sauti. Usikae kwa nyumba tu mmekaa hivyo mmetulia mmenyamaza, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Toa sauti hata ukiwa kwa nyumba. Usikuwe kama mama. Mimi nakwambianga kwangu ukikuja Kilena akiwa na mama yake kwa nyumba ukiongea, utajua nani ndio mama nani ndio mtoto. Hao watu wawili kwa nyumba, Kilena na mama yake wanafanana. Sasa ili tofauti kuwe, mama anaongezanga sauti. Wewe nimesema toa hii kitu hapa. Sasa unajua hapo tofauti kuna watu wawili. Lakini wakiongea tu pole pole, ai ni mtu mmoja sasa hivyo, hapa hakuna tofauti. Huyo ni mtu mmoja, lakini sasa ili mama ajue hako. Mama anaongezanga. Mpaka hata ukiwa huko chini ya stairs unapanda unajua huku kama kuna mambo moto imewaka. Mpaka watu hawana hata mbio. Unajua mama hana mbio. Ukikanga chenga hivi kanarudi kanamwangalia huko nyuma kanacheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna upole ingine haifai. Wacha tukue na tofauti. Hata kama uwezi sauti yako ni ndogo, toa sauti ya juu. Mwambie nimesema mimi ndio mama yako. Na atasikia atafanya vile unasema. Acha kukaa tu upole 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 mpaka ameua Yakobo. Umekaa tu wapole tena amerudi sasa anataka Petro, mkiwa tu pale. Kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuwe Wakristo ambao wamesonga. Wakristo ambao wamebarikiwa. Wakristo ambao wana mipaka. Si Wakristo tu wanakaa hivyo. Kuna mchungaji alituambia mahali walikuwa katika crusade. Sasa wakiwa kwa crusade kuna jamaa kichwa ilikuwa inasumbua. Sasa wakiwa pale, yeye anakuja anafuruta kawaya kanazimika alafu anakimbia. Anasema wamesema mkue wapole. Anacheka anaenda wanaunganisha. Tena wanakaa wanakaa wakianza kuimba imeshika vile imeshika hapa anakuja anafuruta kawaya. Tena wanasema ukue wapole. Anasema hapana, hii upole haitastahili. Alisema iliamua mwekelee mikono bila maombi na hakurudi tena. Na mkutano ikaendelea. Kwa hivyo kusema tu tuwe wapole, wapole na ni wapole na mipaka yake. Si wapole tu wa kuumizwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa tu mpole, mtu anakuja anavuruta hii waya, unasema hapana, sisi ni Wakristo tukue wapole. Mtu anakuja anakonga kioo, mnasema hapana, sisi ni nani atalipa hizo vitu na upole wetu? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe watu wamebadilika. Tuwe kanisa ni kama kanisa la kimitume, kanisa ambalo tunajengana sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea mbele tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Bila sema Petro akatolewa ndani, wakaenda na malaika, wanaenda pole pole, wanaenda pole pole. Lakini alipokuja ndani, kinachonifurahisha ya kwamba milango ilikuwa imefungwa. Unajua malaika akifikia Petro hakuna mlango imefunguka. Petro yuko tu pale amekaa, lakini anasikia anaamushwa, na akiangalia pata askari wako, na akiangalia pata milango imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anataka kukutoa katika hali ambayo uko ndani, haijalishi ni milango mingapi unaona imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda mahali pa kutafuta kazi, umepewa orodha za vitu zimeandikwa pale, wanasema lazima ukuwe na grade hii, grade hii, ukuwe na hii experience. Sasa ukiangalia unaona hapa hizi sina. Hiyo ni milango tayari shetani amefunga. Sasa unashindwa, hata Mungu akitaka kunibariki na hii kazi na hizi vitu zimewekwa hapa sina, nitafanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliingia kwa Petro pasipo kutumia milango ambayo imefungwa. Haijalishi milango ambayo imefungwa kwako ndugu, haijalishi milango ambayo unaona haiwezi, Mungu anaenda kukubariki pasipo hiyo milango. Bwana Yesu asifiwe. Hey, unaona milango imefungwa, unasema hata kwetu hii jamii ilifungwa, Hatuwezi kuenda zaidi ya hapa. Mungu hahitaji hizo milango. Zile zilifungwa na wanadamu, sio Mungu atatumia. Alifika kwa Petro kama malango bado imefungwa. Ninaitabiri mchana wa leo ya kwamba kuna Mungu atakufikia. Kuna mtu unaenda kupata kazi ambaye hata haukusomea, maana Mungu haangalii milango ya wanadamu. Yeye atakapofika kwako ndipo atakufungulia milango. Biblia inasema malaika alipomfikia Petro ndio walipoanza kutoka, wakitoka milango inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu akufanyie jambo mchana wa leo, ili watu wakikuangalia, wakiona huyu ni Sam, wanajua kweli tunaye Mungu. Wakiona huyu ni Lilian, wanasema kweli tunaye Mungu. Wakiona huyu ni Edith, wanasema hakika tunaye Mungu. Kwa sababu ya mambo ambayo Mungu ametenda, kwa sababu ya milango ambayo walikuwa wamefunga, walijua hautapita pale, lakini wanaona umepita, wanashinda ulifika namna gani. Petro akifika nje hakuamini, hakujua jinsi alivyofika, lakini kwa sababu Mungu yuko, Mungu ambaye hafuati milango ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unashinda ukisema milango ilifungwa, si kusoma walinifungia hata elimu, si kufanya hivi siwezi enda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Malaika hakuhitaji milango ambayo imefungwa. Mungu hahitaji milango ambayo imefungwa. Huenda wamefunga milango yako ya elimu usipate kazi. Unaona, kwa sababu sikuenda shule sitapata hii kazi, maana inahitaji elimu. Yesu asifiwe. Hiyo ni milango ilifungwa na wanadamu. Na malaika alipokuja kwa Petro hakutumia hiyo milango. Petro alishangaa, huyu amefikaje hapa na vile kumefungwa? Mpaka anapotolewa nje, milango ya kwanza haamini, ya pili haamini, lakini anapofika nje sasa ndiye anaonekana anasema kweli ni kama ndoto na ni kama ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Si Bwana akakufanyia jambo mchana wa leo, wacha uone ni kama ndoto ama ni kama ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia sisi si ati tumechelewa, ni wakati wetu haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikitoka kwa nyumba asubuhi nimevaa vizuri nikajipanga. Kijana wangu akapala akaniambia, akaniangalia, "Hey, baba ukivaa hivi hufai kutembea mguu, unafaa kupanda pikipiki ama upande gari." Sasa na mimi namwambia leo hii si ati nimechelewa, ni wakati wangu haujafika. Ingine si ati kufunga, ingine sio covenants, ingine sio kuvunja madhabahu, ingine tunangoja tu wakati ifike, alafu Mungu atende. Bwana Yesu asifiwe. Mama wakati amekuja kukaa hapa, mama akaangalia, mama akasema kila kitu na wakati wake. Mama hakujua kama amenihubiria ya kwamba jana hawakukaa pale, hiyo Jumapili nyingine hawakukaa, lakini walikuwa wanangoja wakati wao. Sasa saa yao imefika. Pastor akasema mama, mtakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunangoja tu wakati wetu. Msione kana kwamba hatuwezi. Hata aliniambia ufai kutembea mguu sasa, panda ka pikipiki ama kagari. Sasa leo hii namwambia ni wakati wangu haujafika. Amari tena kama unacheka, ni wakati wangu haujafika. Wakati wangu unakuja na ukifika, sitatembea mguu tena, sitavaa vizuri nitoke kwa nyumba nikitembea, nitakuwa navaa hivi, ninateremka chini napanda kagari kangu, kanakuja kananiweka pale. Ni masaa tu tunangojea. Sio wengine ati tumechelewa sana. Waliandikwa saa 11 na wakalipwa. Mimi nakuambia mimi nikiandikwa saa 11 siwezi lipwa. Kama unaona siwezi endesha saa hii. I can drive. Naweza endesha. Bwana Yesu asifiwe. Ni masaa tu haijafika. Ni masaa tu haijafika. Nao waliangalia wakasema hapana. Ni masaa tunangojea, masaa ilifika. Inaitwa the 11th hour. Mungu anayekuja wakati kila mtu amechoka. Tusimame juu. Haleluya. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia. Najua Bwana anatengeneza njia,